Kwa kweli mimi nimeshuhudia kwamba tatizo ni kubwa katika mji wa Mpanda. Nimekuja kushuhudia kuona wananchi wa huku Shanwe wanalalamika sana kuhusiana na haya maji yanayoshuka huku, lakini kutokana na lalamiko lingine uharibifu wa barabara ambao unatokea mvua ikinyesha wanashindwa hata kutoka, na nimeshuhudia kwamba kweli hali sio nzuri. Maeneo mengi au barabara nyingi tulizopita hapa tukaona udongo ni wa kichanga, usipoweka mfereji maji yakipita hata kwa kiasi kidogo basi yanaanza kufanya mmomonyoko kidogo kidogo, baadaye barabara yote inachukuliwa kama tunavyoona hapa. Kwa hiyo hakikisheni kuanzia sasa bajeti zenu mnazoweka kuhusu matengenezo ya barabara au ufunguaji wa barabara mpya, hakikisheni hizo bajeti zina elementi ya mifereji. Bila hivyo tutakuwa tunatumia fedha nyingi kufungua barabara, kufanya ukarabati, halafu baada ya muda mfupi barabara inapotea kwa sababu lazima kutakuwa na mmomonyoko.
Udongo wa huku asilimia kubwa ni kichanga kama unavyoonekana. Kwa hiyo maji kidogo, hata ukimwaga maji na ndoo lazima utasababisha mmomonyoko. Kwa hiyo kujenga barabara huku au kuigusa barabara pasipo kujenga mifereji ndio kilichokuwa nasema ni bora kuiacha pakae palivyo, sababu ukigusa tu uharibifu utazidi kuwa mkubwa kuliko ule ambao umeukuta. Na ndio kitu tunachokiona sasa hivi. Ndio maana nimesema hapa tumeshapata fundisho kwamba kama hatuna bajeti ya kutosha kujenga mifereji, hilo eneo tutaliacha likae kama lilivyo.
Mimi niwahakikishie wananchi tu wa hapa Mpanda lakini na mkoa wa Katavi kwa ujumla kwamba serikali ipo. Nimeshaagiza TARURA wafanye tathmini maeneo yote, TANROADS wafanye tathmini maeneo yote mkoa mzima na kubaini kule ambako kumekuwa na uharibifu kutokana na mvua zinazonyesha au kutokana na hali ya udongo, basi wawe na taarifa ambayo itatusaidia kuomba serikali kuu, mamlaka hizo zote kuweza kufanya matengenezo ya dharura au matengenezo ya muda mrefu. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wote wa mkoa wa Katavi, serikali ipo na itaendelea kufanya yale yanayohitajika ili kuhakikisha swala la mawasiliano ya barabara linarejea katika hali nzuri ili waweze kufanya shughuli zao bila kupata bughudha.